Shukrani tu, lakini tuwe tunapeana shukrani na tunangojea Januari tuendelee kumwamini tena.
We should continue believing God to the very end.
Tunafaa kuamini Mungu hadi mwisho.
I also strongly believe that God does not have January, February, March, April.
Niamini ya kwamba Mungu pia hana hiyo mpangilio ya miezi ya mwaka.
He's a God who can move upon our life any day.
Ni Mungu ambaye anaweza sukuma maisha yetu kila wakati.
So I want to encourage the church not to begin closing chapters as far as believing God is concerned.
Nataka kuambia kanisa msianze kufunga chapter zenu ama kurasa zenu kama vile watu wanaamini, lakini tunafaa kutembea na huyo Mungu.
I have heard people say we try again next year.
Ninasikia watu wakisema tukajaribu tena mwaka ujao.
We are still in 2025, 2024.
Bado tuko katika 2024.
We are still believing God even now.
Bado tunaaminia Mungu hata sasa.
I don't know about you, but I've gone beyond thinking that God can answer my prayers or fulfill my heartfelt desires for the year only up to November.
Sijui kama wewe pia, sijui kama unaamini ya kwamba Mungu anaweza jibu maombi yako hadi Novemba.
So today I want to teach us,
Kwa hivyo leo nataka tujifunze,
and I will teach today as laying a foundation,
na nitaweza kufunza kuhusu kuweka msingi,
and then I will continue on 29th
na nitaweza kuendelea huko tarehe 29 Katika hiyo hiyo tu mada.
on the same topic. I want to preach to us about divine visitation.
Ninataka tukaweze kuzungumzia kuhusu kutembelewa kwa kipekee.
Can you say divine visitation?
Sema kutembelewa kwa kipekee.
Let's read Luke 7, and then I will explain some two things that I want to explain so that believers can understand the nature of God. Luke 7:11 to verse number 16.
Wacha tukaweze kusoma Luka 7 kutoka mstari wa 11.
I will read Josephine, and then you'll just interpret for me. Don't read in Swahili. I'll just read now. It happened the day after that he went into a city called Nain.
Ikakuwa ya kwamba aliweza kuenda katika mji mmoja ambao ulikuwa unaitwa Nain.
Let me just read all of it and then we'll continue with interpretation. And many of his disciples went with him in a large crowd. Verse number 12, and when he came near the gate of the city, behold, a dead man was being carried out, the only son of his mother, and she was a widow. And a large crowd from the city was with her. When the Lord saw her, he had compassion on her and said to her, "Do not weep." Then he came and touched the open coffin, and those who carried him stood still. And he said, "Young man, I say to you, arise." Verse number 15, so he who was dead sat up and began to speak, and he presented him to his mother. Verse number 16, then fear came upon all, and they glorified God, saying, "A great prophet has risen up among us, and God has visited his people." Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
There has come a group of believers
Kumekuja kikundi cha waumini
in the days we are living in
katika nyakati tunazoishi
that are interpreting God logically.
ambao wanatabiri kuhusu Mungu na jinsi ambavyo wanaelewa.
Paul says to the church of Corinthians
Paulo anasema katika kanisa la Wakorintho
that the things of the Spirit are spiritually discerned,
ya kwamba vitu za kiroho zinafaa kutabiriwa na kiroho,
and the natural man cannot receive them.
na mtu ambaye ni wa kawaida hawezi kuyapokea.
We cannot interpret God from a natural man's perspective.
Hatuwezi kutabiri ama kuelezea kuhusu Mungu katika kitu ya cha kawaida, maisha yetu ya kawaida.
And one of the reasons why God has given us his Spirit to dwell inside of us
Na sababu ambayo Mungu ameweza kutupea roho akaweza kukaa ndani yetu
is so that we may be able to know him
ni ya kwamba tukaweze kumjua
by the help of the Spirit and interpret him
kwa kusaidiwa na huyo roho na kuweza kutabiri kuhusu yeye katika kiroho, lakini si katika kiubinadamu.
spiritually, not logically. No, some people began to attack the matter of the visitations of God.
Kuna watu waliweza kuanza kuongea kuhusu kutembelewa na Mungu,
And in that line, they also began to attack the matter of God remembering his people.
na katika hiyo hali pia wakaweza kuweza kuattack katika ile hali ya Mungu kukumbuka watu wake.
I don't want to go
kuweza kuzungumzia hayo.
And I explained it biblically why God remembers people.
Na nikaelezea kibibilia kwa nini Mungu huwa anakumbuka watu.
But let me dwell at the divine visitations.
Lakini naweza taka kuongea katika hiyo kutembelewa kwa kiajabu.
One of the arguments that has arose
Kitu kimoja ambacho kimeweza kuinuka,
is that people say, how does God visit people? Kwani Mungu hukuja na kuenda?
watu hushangaa ya kwamba Mungu anatembelea watu aje, anakuja na anaenda.
I know the Bible says that he lives in us
Najua Biblia inasema anaishi ndani yetu na tunaishi ndani yake.
and we live in him. I know the Bible says that by his Spirit, the Spirit of God dwells within us.
Na Biblia inasema kupitia kwa Roho wa Mungu anaishi ndani yetu.
And by that fact, God dwells in us.
Na kupitia hayo tunajua Mungu anaishi ndani yetu.
And the fact that God visits his people,
Na hata kama Mungu anatembea watu wake, anatembelea watu wake,
it is not like logically I would come and visit your house
si ya kama kawaida ya kwamba nitakuja kwa nyumba yako niweze kuondoka.
and then I will leave. It is not in that way.
Haiko hivyo.
When we talk about divine visitation,
Tunapoongea kuhusu kutembelewa kwa kiupekee,
we are talking about moments God has set
tunaongea kuhusu nyakati ambazo Mungu ameweza kutenga
in his own wisdom
katika hekima yake
and in his own way of doing things,
na kwa njia yake ya kufanya vitu vyake.
moments that he has set,
Nyakati ambazo ameweza kutenga
that he manifests his power,
ambayo anaonyesha na kudhihirisha nguvu zake, anaonyesha utukufu wake ama yeye mwenyewe katika mtu kibinafsi ama katika watu ama katika nchi.
he manifests his glory or himself to an individual or to a community or even to a nation. Those moments do not occur daily,
Hizo nyakati hazifanyiki kila siku,
but they occur sometimes.
huwa zinatendeka tu kwa
Sometimes once in a while, based on the need of somebody,
wakati mmoja, ikilingana na mahitaji ya mtu
but also based on the divine timing of God,
na ikilingana katika hiyo kutengwa kwa Mungu kwa kiupekee,
that God wants to perform supernatural acts of miracles upon individuals' lives.
ya kwamba Mungu anataka kufanya hiyo kimiujiza katika maisha ya mtu kibinafsi.
So throughout the Bible, you will see that God is a God who visits his people.
Katika Biblia utaona ya kwamba Mungu ni Mungu anayetembelea watu wake.
And you will understand that every time God visited his people,
Na katika Biblia kila wakati Mungu alipotembelea watu,
whether an individual or a nation,
kwa mtu binafsi ama nchi,
something that is supernatural happened.
kitu ambacho si cha kawaida kilikuwa kinatendeka.
Something out of the ordinary happened.
Kitu ambacho si cha kawaida kilitendeka.
And sometimes it was because the people are praying.
Na saa zingine ilikuwa sababu watu walikuwa wanaomba,
Sometimes it's because the people are expectant.
ya kwamba watu walikuwa wanatarajia.
Sometimes it is because God just wanted to do it.
Saa zingine ni ya sababu Mungu alitaka tu kuitenda.
No, we are coming from Luke chapter number 6,
Tunatoka katika Luka 6
where Jesus has healed the servant of the centurion.
ambapo Yesu aliweza kuponya huyo mfanyikazi,
And then we are told later in the day,
na tunaambiwa baadaye hiyo siku
he's coming to the city of Nain.
aliweza kukuja katika huo mji wa Nain.
No, you must understand that Jesus was not just going places because he wanted to go.
Unafaa kuelewa ya kwamba Yesu hakuwa anaenda mahali sababu alikuwa tu anataka kwenda.
This is what he says according to the epistles of John.
Hiki ndicho ambacho anasema kupitiana katika kitabu cha Yohana.
He says, I do as I see my Father doing.
Anasema ninafanya kama ninavyoona baba yangu akifanya.
That is why you will wonder why
Utashangaa kwa nini
that the disciples come to raise a cripple in the book of Acts.
ya kwamba katika kitabu cha Matendo watu ambao walikuwa the disciples wanakuja kuweza kufufua huyo mtu ambaye alikuwa amekufa, kumponya
Kumponya in the book of Acts.
katika kitabu cha Matendo.
The same temple that Jesus had entered many, many times through the 3.5 years.
Mahali pale ambapo Yesu alikuwa ametembea wakati mrefu,
Yet Jesus, is not that Jesus didn't notice him.
lakini Yesu hakuweza kumtambua.
It is not that he didn't notice him.
Sio ya kwamba Yesu hakuweza kumtambua,
It is that he never got an instruction from above to heal him.
ni ya kwamba hakupokea ile kuagizwa kutoka juu akaweza kumponya.
So Jesus was not just going places because he needed to.
Yesu hakuwa anaenda tu mahali kwa sababu alikuwa anahitaji kwenda.
He was not healing because he needed to heal.
Hakuwa anaponya tu kwa sababu alihitaji kuponya.
He went because there was a directive, an instruction from God to do it.
Alikuwa anaenda maana Mungu alikuwa amemwagiza akaweze kufanya hivyo.
Now, that is why he says in John chapter number 4
Hiyo ndio maana anasema katika Yohana ukurasa wa 4,
that it was needful that he goes through Sychar.
ilikuwa ya maana akaweze Ule mchakato ambao alipitia.
Why? Because he wanted to go and meet the Samaritan woman.
Kwamba alitaka kuenda akaweze kukutana na mwanamke Msamaria.
God was ordering his steps that direction.
Mungu alikuwa anamuangiza akaweze kuenda huo upande.
So I strongly believe that even when he's coming to Nain,
Na naamini hata anapokuja katika kule Nain,
God is directing him at a specific moment
Mungu anaweza kumuangiza katika wakati huo
when there was a desperation.
ambao watu walikuwa wamekufa moyo.
There was a desperation of a woman.
Watu walikuwa wamekufa moyo kuhusu mwanamke mmoja.
Okay, follow me, listen to me, okay?
Yeah.
There was a desperation.
Kulikuwa na kule.
Kulikuwa na mwanamke mmoja alikuwa na haja, sio watu. Praise God. And so this woman was a widow,
Huyu mwanamke alikuwa amefiwa na mume wake
and then the boy has passed away.
na kisha mtoto wake akaweza kufa.
You can imagine how desperate that woman was.
Unaweza fikiria ile hali ambayo huyo mwanamke alikuwa.
The story is getting worse
Hiyo hadithi inaharibika
because maybe she had heard
ya kwamba labda alikuwa amesikia
that Jesus had raised the daughter of Jairus.
ya kwamba Yesu alikuwa amefufua mtoto wa Jairus.
Maybe she had heard that Jesus had raised Lazarus.
Labda alikuwa amesikia ya kwamba Yesu alikuwa amefufua Lazaro,
And maybe she had an expectation
na labda alikuwa na matarajio
that Jesus will raise the son.
ya kwamba Yesu ataweza kufufua mwana wake.
The Bible is silent about it, but I'm just saying maybe.
Biblia inatuambia kuhusu yeye, lakini tunasema labda.
And then the situation gets worse because they are now at the gate,
Na hali inaharibika, na sasa maana saa hii wako katika lile geti wakielekea kule kwa makaburi, wakaweze kwenda kumzika mwana wao.
heading to the cemetery to go and bury the boy. So all hope is gone.
Wote walikuwa tu wameshaishiwa tu na ile hofu.
There is no way she would have thought
Hakuna vile ingekuwa hivyo
that at this particular moment Jesus would come.
ya kwamba Yesu angekuja wakati kama huo, lakini tunamuona akifika katika hiyo hali ambayo walikuwa,
Then we see him stepping in that hopeless moment and raising this boy.
na anafufua huyu mtoto,
And people exclaimed,
na watu wakaweza kuelezea na wakasema
and they said, a great prophet has risen up
ya kwamba unabii wa kiukweli wa upekee ameweza kutokea, ameweza kutokea kati yetu, na Mungu ametembelea watu wake.
amongst us, and God has visited his people. Why? Because he did what people were not expecting would be done.
Maana alitenda kile ambacho watu hawakutarajia angetenda.
And I believe by the time I am done today,
Na ninaamini ya kwamba nikimalizia leo
I will have built somebody else's faith in this service
nitakuwa nimeweza kuguza imani ya mtu mahali hapa
towards issues you have set aside
kuhusu mambo ambayo umeweza kutenga
and said, I don't think God will come over this matter.
na kusema kwamba sidhani Mungu anaweza tembelea katika hili hali zangu,
Or towards things that you have buried
ama kuhusu mambo ambayo umeshazika
and you've told yourself God will handle this 2025.
na umeshasongesha na kusema Mungu ataweza kutatua haya mwaka wa 2025.
The promises of God are not, what were we calling it in the university? What do you call them? SDGs? The goals that are 20 for 2030? Are they called SDGs? Or Wafula, it's SDGs. The promises of God are not SDGs.
Ahadi za Mungu si kama hizo.
Praise God.
Bwana asifiwe.
The visions that every country was told to set for 2030.
Vitu ambazo kila nchi iliweza kuambiwa ikaweze kuwekeza kwa mwaka ambao utakuwa wa 2030.
And as believers,
Na sisi kama waumini
we have to believe God to the very last of our breath,
lazima tuamini Mungu katika hata mwisho wa pumzi zetu, maana hakuna kitu kingine tunaweza amini.
because we don't have any way out. Now I want to talk about the visitation of God.
Nataka kuongea kuhusu hiyo kutembelewa na Mungu.
Psalms 8 verse number 4.
Zaburi 8.
What is man that you are mindful of him, and the son of man that thou visit him? What is man
Nini mtu
that you are mindful of him,
ambaye unamfikiria sana na mtu wa binadamu ambaye hutembelea?
and the son of man that you visit him? No, when God visits a man,
Mungu anapotembelea mtu,
he looks intently.
come again,
Anaangalia kwa umakini sana at the affairs of that person.
anaangalia kwa makini mambo ya huyo mtu.
I don't know whether you're seated here thinking that God might have forgotten you.
Sijui kama umeketi hapa na unafikiria kwamba Mungu ashakusahau.
I don't know whether you're seated here thinking that you trusted God and you're feeling frustrated that even after trusting God for
Tendeka na unaona kama Mungu alikusahau.
I don't know whether you're seated there counting the days that are remaining with your fingers and telling yourself that the days are too few for me to have a breakthrough.
Sijui kama umeketi hapo ukihesabu siku ambazo zimebaki na vidole zako ukisema ni chache tu na Mungu hajakutembelea.
But if you're that kind of a person,
Lakini kama ni wewe mtu wa aina hiyo,
then maybe you don't know the God of the Bible.
labda wewe hujui Mungu wa Biblia.
Because the God of the Bible has a way of coming even in the 11th minute.
Maana Mungu ambaye ni wa Biblia hakuna nyakati ambazo hawezi tembelea hata.
The God of the Bible has a way of coming when women are eating their children because the famine is too severe. But tomorrow, flour will be selling very cheap in the morning.
Mungu tu ambaye tunaabudu ni Mungu ambaye anatembea katika zile nyakati hata wamama hawana cha kupikia watoto, wanakula watoto wenyewe, lakini huyu ni Mungu wa ajabu ambaye siku inafuata anaweza tuma unga.
The God of the Bible has a way of coming when Lazarus has already rotten for 4 days. That is the God I'm talking about.
Huyu Mungu ninayenena ni Mungu ambaye anatembea hata kama Lazaro ameweza kukufa na kuanza kuoza kwa siku 4.
He has no limitations.
Ni Mungu ambaye hana limitation yoyote.
I pray that your mind will be so full of the Spirit
Naomba ya kwamba akili yako itakuwa imejazwa na Roho, ya kwamba hata kufikiria kwako kama
that even in your reasoning as a believer, you're not going to reason like someone who doesn't have God.
hautafikiria kama mtu ambaye hana Mungu.
The Bible talks about Abraham,
Biblia inasema kuhusu Abrahamu
that even when God told him to sacrifice his very own son Isaac,
ya kwamba hata Mungu alipomwambia akaweza kumpeana mwana wake wa kipekee Isaka,
the Bible says Abraham reasoned.
na Biblia inasema ya kwamba Abrahamu aliweza kufikiria.
The believer's reasoning is different.
Kufikiria kwa muamini ni tofauti.
One of the reasons why Abraham is in the hall of fame or Hebrews 11,
Ndiyo maana Abrahamu anazungumziwa sana sana katika Ibrania, maana juu ya kufikiria kwake.
because of his reasoning. The Bible says he reasoned that even if I kill Isaac, God will raise him up again.
Alifikiria kwamba hata nikiua Isaka Mungu ataweza kumuinua tena.
See the reasoning of a man of faith.
Angalia kufikiria kwa mtu ambaye ana imani.
See the reasoning of the women of faith in the Bible.
Angalia kufikiria kwa mama ambao wanamjua Mungu Bibliani.
They never say that all is gone and written off.
Biblia inaposema kama kitu chochote ambacho kimeweza kuondolewa,
They still believed God to the very last minute.
bado wanaamini Mungu hadi siku ya mwisho.
I pray that even as we get to the end of the year 2024,
Ninaomba ya kwamba hata tukimaliza huu mwaka,
that there's going to be a continuity of your faith
ya kwamba kutakuwa na kuongezewa kwa imani yako
for the things that you have believed God for until you see the manifestation of it.
kwa zile vitu ambazo unaaminia Mungu, hadi ukaweza kuona kudhihirishwa kwa hizo vitu.
The Bible says that your salvation is nearer than the day you began to believe.
Biblia inasema wokovu wako uko karibu kuliko siku ulianza kuamini.
See, every time you're still believing God for a miracle over your life,
Kila siku ambayo unaaminia Mungu kwa muujiza kuhusu maisha yako,
you're moving a step ahead
unasonga hatua mbele kutoka mahali ambapo umetoka.
from where you were yesterday. The moment you begin to say, I have stopped believing,
Siku ambayo unasema nimeacha kuamini,
it means you are not stagnating.
inamaanisha kwamba sasa umeacha kukua.
You are not walking towards your breakthrough.
Hautembei kufikia hatua hiyo.
But anytime you continue believing,
Lakini unapoendelea kuamini,
then your salvation is nearer.
basi wokovu wako uko karibu.
Your miracle is nearer.
Basi muujiza wako uko karibu.
Your breakthrough is nearer.
Basi kufunguliwa kwako kuko karibu.
I dare us as a church to continue believing God.
Na sisi kama kanisa tukaweza kuendelea kuamini Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
What is man that you are mindful of him?
Mtu ni nani ambaye unamfikiria wakati wote?
And the Son of Man that you visit him?
Ambaye unamtembelea?
He's observing every detail of your life.
Anaangalia kila hatua ya maisha yako.
And he's not just observing to know. He's not just observing to know.
Na haangalii tu akaweze kujua,
He's observing because he wants to interfere with it.
anaangalia maana anataka kuingilia.
And he wants to interfere in a good way.
Na aingilia kwa uzuri.
He wants to interfere through miraculous grace.
Anataka kuingilia katika miujiza ya kipekee.
Now, I want you to understand something, facts about the visitations of God.
Nataka ukaweze kuelewa mambo machache kuhusu kutembelewa na Mungu.
That God, the visitations of God are marked with certain kind of blessings
Ya kwamba kutembelewa kwa Mungu kuna hatua fulani ambazo za baraka zinaonekana,
that we will talk about on the date of 29th.
ambazo tutazungumzia tarehe 29.
But I want you to mark something, that the visitations of God are marked with certain blessings.
Lakini nataka ujue kitu ya kwamba kutembelewa na Mungu zinaonyeshwa na baraka fulani.
When God visits you, we will know, even if you don't want to testify.
Mungu anapokutembelea tutajua hata usiposema.
But it is very difficult for God to visit a man
Lakini ni ngumu Mungu Kutembelee mtu
and that man does not say it.
na kwamba anatembelea mtu na huyo mtu akose kusema.
There are certain miraculous things that God does
Kuna vitu za miujiza ambazo Mungu hufanya
that you cannot keep quiet.
ambazo huwezi nyamazia, hata kama unataka huwezi nyamaza.
Even if you wanted to, you cannot keep quiet. You know, being a pastor,
Wananyamaza wakidhani tutaweza kuitisha hiyo fungu la kumi.
we lost a family this year here in church.
Kuna familia ambayo tuliweza kupoteza mahali hapa,
We were praying for them because they wanted to sell their land 7 million.
tulikuwa tunawaombea, maana walitaka kuuza shamba yao milioni 7,
And we were actually going to their very home to pray.
na tulikuwa tunaenda hata huko nyumbani kuomba.
And then we don't follow up.
Huwa hatufuatilii, ni kuhusu wewe na Mungu, hatufuatilii.
It's between you and God. We don't follow up. Me and Bishop are not greedy. We don't follow up.
Mimi na askofu hatufuatilii vitu kama hizo.
God sustains us.
Mungu anakutuangalia.
Later on, we realized they're not coming to church.
Baadaye tukakuta hawakuji kanisani.
And then when we followed up,
Tulipofuatilia
they said they are busy, they are busy, they are busy.
wakasema wako na shughuli,
Then we noted several things that had happened around them.
na tukaweza kutambua mambo ambayo yalikuwa yametendeka katika maisha yao, na tulijua ya kwamba shamba iliuzwa,
And we knew the land was sold. It was sold. So I called the lady.
Na nikaweza kupigia mwanamke
I said, did you make to sell the land?
nikamuuliza, mliweza kuuza shamba?
She said, yes, we did, but we were given nothing.
Akasema tuliuza lakini hakuna kitu tulipewa.
The mother sold the land, but they were given nothing.
Tuliuza shamba lakini hakuna kitu tulipewa.
But their behavior after showed us they were given much.
Lakini tabia zao ziliweza kutuonyesha kwamba walipewa zaidi na kuzidisha.
But just because they got few millions,
Lakini kwa sababu walipata milioni chache,
they decided they don't want even to testify.
wakasema kwamba hata hawataki kutoa ushuhuda.
I tell you, there are miracles God will do in your life.
Na kuambia kwamba kuna miujiza Mungu atakutendea maishani,
That if you are a genuine believer,
ya kwamba kama ni muamini wa ukweli utaweza kutoa ushuhuda kuhusu hayo,
you will testify about it. Because you know you've been waiting upon the Lord,
maana unajua umekuwa ukingojea kuhusu Mungu na mwisho umeweza kufanya hilo.
and finally he has done it. And so you're doing it even to encourage another brother.
Na basi wa ushuhuda hata unatia mtu mwingine moyo,
And tell them it is not in vain to pray.
kuwaonyesha kwamba kuomba hakuendi tu hivi,
And tell them it is not in vain to come to the fellowship of the brethren.
na kuwaonyesha kwamba sio vibaya kuja kwa maombi kwa wengine,
And tell them every time you hear the woman of God and the man of God, call us in front for the altar call for prayer. God is doing it.
kuonyesha kwamba ule wakati ambao unasikia mtumishi wa Mungu anakuita mahali hapa, ni kuonyesha kwamba Mungu anatenda.
The visitations of God are evident because of certain blessings.
Kutembelewa kwa Mungu ni evidence sababu ya baraka zingine ambazo
I'll speak about it next to 29.
nitaweza kuzungumzia katika tarehe 29.
Number two truth is that God visits us sometimes by his mercy.
Nambari ya pili, ukweli. Mungu anatutembelea saa zingine tu kwa ile rehema yake na fadhili.
Luke chapter 1 verse number 8.
Kule Luka mstari wa kwanza.
Through the tender mercy of God, with which the day spring from on high has visited us. No, all of you can agree with me.
Nyinyi wote mnaweza kubaliana na mimi.
It is likely the woman at 9 had not prayed.
Inaweza kuwa yule mwanamke kule naye nako ameomba.
Okay, let's leave her alone.
Hebu tukaweze mwacha peke yake.
If you are a reader of the Bible,
Kama wewe unasoma Biblia,
you realize that most people that Jesus visited and healed,
unakumbuka, unaona ya kwamba watu wengi ambao walitembelewa na Mungu na Yesu na akaponya.
number one, they were not believers.
Nambari ya kwanza ni ya kwamba hawakuwa waumini.
I should think every person that Jesus healed in the Bible
Ninafaa kufikiria kwamba kila mtu ambaye aliponywa na Yesu katika Biblia
knew him after the healing.
alimjua baada ya kuponywa.
100% of the people that Jesus touched
Asilimia ya watu ambao Yesu aliweza kuguza
knew him after the healing.
walimjua baada ya kuponywa.
And I want to encourage somebody today.
Nataka kuambia mtu siku ya leo,
You could be seated there thinking that probably that miracle has not happened
unaweza kuwa umeketi hapo ukifikiria kwamba huo muujiza hujatendeka,
because of certain things that you have not fulfilled.
maana ya vitu fulani ambazo hujaweza kutimiza.
Somebody said, maybe I did not pray more or pray well.
Labda unasema ni sababu si kuweza kuomba vizuri,
But I want to tell you today
lakini nataka kukuambia leo
that God visits us.
ya kwamba Mungu huwa anatembelea.
Of course, sometimes
Saa zingine ni sisi tunasukumia huo kutembelewa kwa kipekee.
After you have walked with the Lord for a while,
Baada ya kutembea na Yesu kwa muda,
you can provoke divine visitations.
unaweza sukumia huko kutembelewa kwa kipekee.
But I want to tell you that majorly God visits us because of his mercy.
Lakini nataka kukuambia ukweli ya kwamba Mungu anatutembelea sababu ya fadhili na rehema zake.
That he sees your needs.
Lakini anaona mahitaji yako.
That he sees a desperation.
Anaona kule kufa moyo kwako.
That he knows he wants to glorify himself through your life.
Ya kwamba nataka kujiinua kupitia maisha yako.
And so he creates an atmosphere
Anaweza kuweka atmosphere fulani
of coming to visit you, to change your story,
ya kukuja kukutembelea. Akaweza kubadilisha hadithi yako, akafanya maisha yako akaweza kufana, akaweza kufungua ukurasa mpya,
to make your life better, to open a new chapter, to restore things you have lost.
akarejeshe mambo umepoteza.
Like we are seeing in the story of the son of Nain,
Na tunasema hadithi ya huyo mtoto wa huko Nain
that Jesus resurrected him and returned him back to the mother.
ambaye Yesu aliweza kumfufua
That is restoration.
na akaweza kumrudisha huko kwa mamake.
Sometimes God looks at how you have lost.
Usiangalie jinsi ambavyo umepoteza.
Sometimes God looks at how you have lost.
Za wakati mwingine Mungu anaangalia jinsi ambavyo umepoteza
And he decides in his mercy.
na anasema kwa rehema zake,
I pray that you know the mercies of God.
ninaomba ukaweza kujua rehema za Mungu.
Don't always think that God will come through into your life because you are so committed in church.
Usifikirie tu Mungu atakuja kwako sababu umejitoa sana kanisani.
No, I had a testimony of a certain woman of God
Nilikuwa na ushuhuda wa mwanamke mmoja wa Mungu.
that she went, I don't know whether you know A.E. Adeboye. Most of you don't know him because nyinyi mko kwa generation yenyu. But one of the greatest men of faith living in our days is a man called Bishop A.E. Adeboye.
Katika watu ambao ni wakuu wanaishi sahi ni kuhusu huyo askofu,
He's from Nigeria.
anatoka kule Nigeria.
When I went there, I went to his church.
Nilipoenda kule niweza kutembelea kanisani lake.
It is the biggest church in the world
Ni kanisa kubwa katika nchi.
because it is a church without walls.
Ni kanisa ambayo haina ukuta.
It is so huge that they can't put a wall.
Ni kubwa ya kwamba hawezi weka kuta.
Within the church, you travel with a matatu within.
Ndani ya kanisa unaweza kutembea ukiwa katika gari.
Si unaweza unatembeanga.
Unatembeanga ukiwa ndani ya gari.
Actually, their offerings are picked with a matatu.
Sadaka zao huwa zinakusanywa wakitumia gari ya matatu.
I went there. I'm not telling you a story. I went there.
Nilienda mahali hapo, siwaambii tu hadithi.
It is as far as town, CBD,
Ni kanisa ambayo ni kama kutoka hapa hadi kule mjini na kuenda mpaka Limuru.
and then Limuru, and then this other side. I mean, you can't even know. You can't even know. Do you know the stage, the worshippers alone are 50,000 worshippers.
Waumini peke yao wamefika kule 50,000.
The stage for the worshippers is 50,000.
Wamefika huko 50,000.
The stage. It's a massive thing that when you get there, you wonder.
Ni kitu kubwa ambayo ukifika mahali pale unashangaa.
You wonder that God can entrust a man with such.
Unafikiria kwamba Mungu anaweza mpa Mungu mtu kanisa kama hili.
If you go and listen to him on YouTube,
Ukienda kumsikiza kule YouTube,
you might not listen to him for 2 minutes.
unaweza kosa kumsikiza hata dakika 2.
He's not your kind of preacher.
Sio yule mpreacher ambaye unaweza fikiria.
He's not aggressive.
Yeye sio yule ambaye ako na hiyo aggression.
He says, and you know
Anaongea kwa upole.
that God
Unajua kwamba Mungu ni mwaminifu.
is faithful. By the time he's finishing that statement, you're like, man of God.
Lakini akimalizia hayo uko kama mtumishi wa Mungu.
That's how he preaches. And I love listening to him a lot because of his testimonies are crazy.
Hivyo ndivyo huwa anahubiri na napenda kumsikiza maana shuhuda zake ni za kikuu.
So one of his spiritual daughters
Kwa hivyo mmoja wa binti zake
is Esther Obasike. You know Reverend Esther Obasike?
ni yule Reverend Esther Obasike.
So I was in her meeting and she gave this testimony.
Basi nilikuwa pale katika mkutano wake
I'm still that God visits us by divine mercy, by his mercies.
na akapeana ujumbe kwamba Mungu anatutembelea katika rehema zake.
She said this.
Akasema hivi,
One day she wanted to know
Akifika mahali
he will boil with prayer.
ataweza kuchemuka na yale maombi.
She said, Bishop A.E. Adeboye said, Lord have mercy for 3 hours non-stop.
Akasema mtumishi huyo aliweza kusema, Mungu nipe rehema zako katika masaa 3 bila kusimamisha.
Non-stop. She said when she left there, she said that life is very boring.
Alipoondoka pale
That prayer itself is even boring.
akasema maisha, akasema hiyo maombi ya inabo sana.
She said, let me go back to my prayer.
Akasema wacha nirudi kwa maombi yangu.
But I captured something.
Lakini aliweza kuona kitu.
That sometimes when you think you have done all that you needed to do for God to visit you or come through,
Nyakati zingine unapodhani umefanya yote ambayo ulifaa ufanye ndio Mungu aweze kutembelea
and still you cannot see him,
na bado humuoni,
the best prayer is, Lord, have mercy.
ile maombi ya kufaa ni Mungu nipe rehema zako.
Because you are telling him, God, I don't deserve it now.
Maana unamwambia Mungu mimi sifai sasa.
You are telling God, it's not because of my prayers.
Mungu unamwambia si kwa sababu ya maombi yangu, si ya kwamba niliweza kufunga, si ya kwamba niliweza kupea fungu langu la kumi, si ya kwamba mimi ni mtu wa maana sana.
It's not because I fasted. It's not because I gave my tithes. It is not because I am upright by my own standards. Because mercy is God giving you even what you do not deserve.
Maana Mungu anakupea kitu ambacho hata hufai kupokea.
You are telling God, I'm removing myself from the picture.
Unaambia Mungu nimejitoa katika ile picha,
I do not even think that I deserve it.
hata sifikiria kwamba ninafaa,
Now in your mercies, give it to me.
na sasa katika rehema zako enza ukaweza kunipea.
Let me tell you, church, you can never fail when you rely on the mercies of God.
Wacha nikaweza kuambia kanisa, huwezi kukosa unapoenda katika rehema za Mungu.
You can never fail when you rely on the mercies of God.
Huwezi kosa ukitegemea rehema za Mungu.
The mercies of God is what reminds you that everything you need for this life has been paid for, not by you, but by Jesus himself.
Rehema za Mungu ndiyo inakukumbusha kwamba kile chote ambacho unahitaji kililipiwa na Yesu pale msalabani.
And that is why religious people become offended
Na ndiyo maana watu wa religious huwa wanakasirika
when they see someone who is not so much given to church
wanapoona mtu ambaye hatoi sana akibarikiwa.
being blessed. I'm not saying you don't give yourself to church things, because there are principles that work there.
Sisemi msiweze kujitoa kanisani, maana kuna kanuni mahali pale, lakini nasema hivi,
But I'm telling you this. There is a place in the life of a believer
kuna mahali katika maisha ya muamini
that only mercy can do.
ambayo rehema za Mungu tu zinaweza tenda.
Tell you the truth. Only mercy can do.
Nakwambia ukweli, rehema za Mungu tu zinaweza tenda.
See, when we went to visit Bishop Adeboye's place,
Alipoenda kumtembelea,
to his visit, we didn't see him, but when we went to visit his place,
tulipoenda kutembelea mahali pale,
I remember my covenant friend, Bishop Rosina, said, you mean God can give one man with one head, not three heads? One man with one head. And do you know, when I talk about an estate, what do I want to tell you? I want to tell you, like, which estate do you have? Like a combination of Ruaka, Ndenderu, Gachie, Kihara, Limuru, all those areas until Muthaiga to Nairobi belongs to one person. One person.
ninapoongea kuhusu hivyo ninamaanisha hizo miji zote ambazo nimesema zikishikanishwa zikiwa za mtu mmoja,
A whole city.
mji mzima.
Only the mercies of God can do that.
Ni rehema za Mungu tu zinaweza fanya hayo.
So any moment you get to a place in life
Kwa kila wakati unapoenda mahali katika maisha,
where when you feel that you feel like you want to say, I deserve it by my own strength or works,
unaposikia kwamba ninafaa kupewa sababu ya kazi yangu ama nguvu zangu,
or you feel like you want to get offended by God,
ama unasikia ni kama utakasirishwa na Mungu
that why is it that I have prayed and you're not doing it?
ya kwamba ni kwa nini nimeomba na sijapata,
Turn your face to the mercies of God.
badilisha uso wako katika rehema za Mungu.
That is what Luke is saying,
Hicho ndicho Luka anasema,
that through his tender mercies,
kupitia kwa hizo rehema zake
the day spring has visited us.
tunaweza kutembelewa na Mungu.
Receive the mercies of God.
Pokea hizo rehema za Mungu.
And especially matters that you think you have been, I believe in intensifying in the spirit.
Na sana sana katika zile hali ambazo unasikia umeweza kuziombea na zijafanyika, na ninaamini hivyo,
And I believe in that. But there are some things that you feel you have really intensified and you can't see anything.
lakini kuna mambo ambayo unasikia umewekeza hata maombi yako lakini hauoni.
Say, Lord, have mercy on me.
Sema Mungu, enda ukashushe rehema zako,
And his mercies will make a way.
na rehema zake zitaweza kutengeneza njia.
And I believe that is the reason why most of the people Jesus touched did not even know him. They actually knew him later.
Na ndio maana watu wengi ambao waliweza kuguswa na Yesu hawakuwa wanamjua, lakini waliweza kumjua baadaye.
Because he wanted to teach us
Maana alitaka kutufunza.
the same. Amen.
Alitaka kutufunza hayo.
The Bible calls him,
Biblia inamuita
2 Corinthians 1:3.
katika Wakorintho wa pili
It says, blessed be the God and the Father of our Lord Jesus Christ, the Father of mercies. He's the Father of mercies.
ni baba wa rehema.
Fatherhood means source.
Baba inamaanisha kutoka kwa kitu.
Source. Praise God.
Bwana asifiwe.
Any area you feel in your life you need the mercies of God. And you know something about the mercies of God? You don't have to earn it.
Sawa sawa, wakati wote ambao unahitaji hizo rehema za Mungu, na unajua rehema za Mungu si
You just come the way you are.
unakuja tu jinsi ambavyo uko.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Bible says one day they were in the synagogue, and then there was a certain Pharisee at that corner, another one at that corner. The one at the corner was saying, I tithe. The Bible says, beating his chest, he was saying, listen to me, God, because I tithe. I give all of my tithes.
Biblia inatuambia kuhusu yule mfarisayo ambaye alikuwa anajigamba akisema mimi niweza kutoa fungu la 10.
The other one was at the corner, quiet, saying, Lord, have mercy.
Yule mwingine alikuwa huko kwa kona akisema Mungu naomba ukaweze kunipa rehema zako.
Jesus said, whom do you think was hard? The one who was saying, have mercy. That's what the Bible says.
Biblia inasema yule ambaye alikuwa anasema Mungu kuwa na rehema zako ndiye aliweza kusikizwa.
The one who was saying, have mercy. I say, stay at the middle of the road. Don't go to the extremes of anything.
Tunasema enda ukaweze kukaa katikati ya barabara, usiweze kuenda kule mwisho.
There's the religious people who talk about them being nothing until they say, I am the dust, I am just a worm. No, I'm not talking about that.
Kuna waumini ambao husema wao si kitu, wao ni vumbi tu.
Nakadudu. We went for some mashakaya somewhere,
Tuliweza kuenda maombolezi mahali,
and one of our friends had passed away.
na rafiki yetu mmoja alikuwa ameweza kuaga,
And so in that dini, they said we are having a preacher.
na hapo wakaweza kusema wako na mhubiri, na mhubiri akaweza kusimama,
And the preacher stood. And the preacher began to pray,
na mhubiri akaanza kuomba,
opening prayer for preaching.
akaweza kuanza na kutanguliza kwa maombi.
And he said, and especially my tribe,
Na sana sana watu wa kabila langu nawapa onyo.
I warn you. Because even the way you say it is blasphemy.
Maana vitu ambazo unasema tu ni za kujiinua.
Rĩu Ngai mwathani nĩ tuoka mbere yaku, ndĩrĩ kũngũ kĩndũ hatarĩ kĩndũ tũhũ. I mean, do you know that I am nothing, I am a nobody, I am actually dust. And even as I am talking to these people, you know, I'm just a worm because my body will be eaten by worms. Do you know we opened our eyes with Bishop, and Bishop told me, this one we can't listen. This one who is already a worm, what is he telling us?
Ya kwamba unakuja mbele ya Mungu unaomba, unasema mimi ni vumbi, mimi ni mdudu.
He's already a worm.
Sisi na askofu tuliweza kufungua macho na tukasema hii hatuwezi sikiza.
I'm not talking about that kind of feeling worthless.
Sisemi hiyo hali ya kujisikia wewe ni kama hufai.
When we are talking about the mercies of God.
Ninapoongea kuhusu rehema za Mungu,
But I'm talking about an awareness within you.
naongea kuhusu ile kujielewa ndani yako,
Not that you are a nobody,
si ya kwamba wewe ni sio mtu,
but that your efforts
ya kwamba kutia bidii kwako kunaweza kuanguka,
can fail. And so the mercies of God steps in.
na hapo ndipo rehema za Mungu zinaingilia.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Are you listening to me, church?
Unanisikiza kanisa?
That is a prayer I've taught myself to pray.
Hiyo ni maombi ambayo nimejiambia nikaweze kuomba, ya kwamba Mungu rehema zako zikanishukie.
That, Lord, have mercy on me. The Bible says the mercies of the Lord endures forever.
Biblia inasema kwamba rehema za Mungu zinakaa, zinadumu,
So we can never fail if we stand on the platform of mercy.
na hatuwezi kosa tunaposimama katika hizo rehema za Mungu.
He's the Father of mercies.
Yeye ndiye Mungu wa rehema.
But listen to me.
Lakini nisikize,
Mercy does not permit you to be ignorant.
hizo rehema hazikufanyi ukaweza kuwa ignorant.
Because the other truth I want you to know about the visitations of God is this.
Kitu ambacho nataka ujue kuhusu kutembelewa kwa Mungu,
That sometimes God would want to show someone mercy,
ya kwamba saa zingine Mungu anaweza taka kuonyesha mtu rehema, lakini ni watu ambao hawazifahamu, ambao hawazifahamu kiroho,
but they are not sensitive. They are not awakened spiritually. They are not available on the day of visitation.
hawapatikani katika hiyo siku ya kutembelewa.
The Bible talks about a certain man, the man at the pool of Bethesda.
Biblia inasema katika yule mtu aliyekuwa katika kile kidimbwi cha Bethesda,
he says that the angel comes and stirs up the waters.
inasema kwamba malaika anakuja na koroga ile maji,
But it was never told when the angel was stirring up the waters.
lakini hakuwahi ambiwa siku ile ambayo malaika alikuwa anakuja koroga maji.
So nobody was really prepared for the stirring.
Kwa hivyo hakuwa amejitayarishia katika hiyo korogo kwa maji.
At the pool of Bethesda, where there were so many people who were sick,
Katika kile kidimbwi cha Bethesda kulikuwa na watu wengi ambao walikuwa wagonjwa.
all you needed was availability and alertness.
Kile ulihitaji ni kukua mahali pale wakati huo,
For when the angel stirred up the waters, if you were not available and he wanted to heal you that day, as the day of your visitation, he would not come to your house.
ya kwamba malaika alipokoroga maji, ya kwamba kama hukukuwepo na ulikuwa unataka kuponya siku hiyo, kama siku yako ya kutembelewa, hangekuja katika nyumba yako.
And then the second thing the man says, I don't have a man to put me into the pool.
Na kitu cha pili ambacho alisema, sina,
I don't have a man. That means
hiyo inamaanisha
the others had men who were more alert than the ones, or if he had any, the others who came with their people, their people were more alert to the stirring.
wale wengine ambao walikuja na watu walikuwa chonjo na kuangalia katika wakati huo wa kutembelewa.
So even if God has mercy on us,
Na kwa hivyo hata kama Mungu ako na rehema kwetu,
mercy does not permit us to be ignorant.
rehema hazitufanye tukaweze kuwa ignorant.
There are some people who can miss the visitation of God.
Kuna watu wanaweza kukosa huko kutembelewa,
Not because God was not merciful, not because it was not the right timing for God,
sio kwa sababu Mungu hako na rehema, sio kwa sababu haikuwa wakati unaofaa,
but because they were not sensitive that God is moving.
ya kwamba hawako na ule roho wa kutambua ya kwamba roho anatembea.
Sensitivity in the spirit is key to divine visitation.
Hiyo kukaa chonjo katika kiroho na kujua ukitembelewa na Yesu ni kitu ambacho ni cha muhimu sana kwa muamini.
There were two people in the book of Luke
Kulikuwa na watu wawili katika kitabu cha Luka
who were praying that Jesus, the prophetic words that were given by the prophets concerning a Messiah who was to come, that that prophetic word will be fulfilled.
ambao walikuwa wanaomba ya kwamba maneno ya kinabii ambayo alisema kuhusu kukuja kwa Yesu ya kwamba yataweza kutimizwa.
Remember, all the prophets in the Old Testament prophesied that Jesus would be born?
Unakumbuka manabii katika Agano la Kale vile waliweza kutoa unabii kuhusu kukuja kwa Yesu.
And then after Malachi,
Baada ya Malaki
God went silent.
Mungu akaweza kunyamaza.
You think God is silent on you?
Unadhani Mungu aweza kunyamaza kwa maisha yako?
He kept quiet for 400 years.
Aliweza kunyamaza kwa wakati wa miaka 400.
400 years is a lot.
Miaka 400 ni mingi.
How many of you have ever experienced the silence of God? I mean,
Ni nani wameweza kupitia katika hiyo kunyamaza kwa Mungu?
hasemi chochote. Yani, God amenyamaza. And you know that is one of his nature?
Na unajua hiyo ni moja ya hali zake.
He speaks, I know. The Bible records that, and God said, and God said, and God said, and God said. God speaks a lot, but there are moments and seasons in individuals' lives where God goes quiet.
Mungu huwa ananena sana, lakini kuna wakati na majira kwa mtu ambaye Mungu huwa ananyamaza.
Can I help you why he keeps quiet?
Naweza wasaidia kujua kwa nini huwa ananyamaza?
So that you may build your faith in him
Ndio ukaweza kujenga imani yako kwake
without seeing him or hearing him.
bila kumwangalia ama kumsikiza.
I think the people that God is more pleased with is people who are still having faith in him when he's not speaking and I cannot see him, but I still believe in him. He's pleased with those kind of people.
Naamini ya kwamba Mungu anapendezwa na wale watu ambao hawamsikii na hawamuoni, lakini imani yao bado iko kwake.
So, Anna, the prophetess,
Ana ambaye alikuwa nabii
and Simeon
na Simeoni
have begun to pray and to travail,
wameanza kuomba na kuweza
and I believe by the quickening of the Spirit
na kuamini ya kwamba katika roho
that the timing for the prophetic word is near fulfillment.
ya kwamba zile maneno ya unabii ambayo ilisemwa iko karibu kutimia,
And so they began to pray that the Savior would come.
na wakaanza kuomba ya kwamba Yesu ataweza kuja.
And they had prayed and prayed.
Na walikuwa wameomba na kuomba.
The Bible says concerning Anna
Biblia inasema kuhusu Hana,
that she stayed in the temple day and night,
aliweza kukaa pale kanisani usiku na mchana
praying and fasting
akiomba na kufunga
until she's an old mama now
hadi akakuwa mzee na kuamini Mungu.
and believing God. Now I want you to see the scenario.
Nataka ukaweza kuona haya.
Jesus has been born in Bethlehem,
Yesu amezaliwa kule Bethlehemu
and Joseph and Mary are bringing Jesus to the temple for dedication.
Na Yusufu na Maria wanamleta Yesu mahali pale akaweza kufanyiwa dedication.
And the Bible says concerning Simeon that the Spirit led him to the temple.
Na Biblia inasema kuhusu Simeoni, na Roho akamuongoza hadi mahali pale.
That was not a normal leading.
Hiyo haikuwa kitu tu cha kawaida.
That was not just another. He was going to the temple to pray.
Alikuwa anaenda mahali pale akaweze kuomba,
But that was not just another leading.
lakini haikuwa tu kitu cha kawaida.
He was sensitive in the spirit
Roho yake iliweza kumzungumzia, maana kulikuwa na kutembelewa kwa kiungu.
for a divine visitation. Same with Anna. That at the moment when Mary arrives
Wakati ule Maria aliweza kufika na Yusufu na mtoto,
and Joseph with the baby, those two who are praying saw
wale wawili ambao walikuwa wanaomba,
the manifestation of what they have been praying for.
kudhihirishwa kwa kile ambacho alikuwa anaombea
It is so bad.
ilikuwa mbaya,
I'm saying it is so bad that you'll be praying for something all your life.
ni vibaya ya kwamba umekuwa ukiombea kitu maisha yako yote,
But on the day of visitation, you miss it.
lakini siku ya kutembelewa unakosa, maana hukuwa sensitive kwa kiroho.
Because you are not sensitive. Did you know that if they didn't come to the temple that day,
Ulijua kama wangekuja mahali pale siku hiyo
do you know they would have continued to pray?
wangeendelea na maombi yao.
There's some people who continue to pray over things that God has already manifested.
Kuna watu ambao wanaendelea kuombea vitu ambazo Mungu aliweza kudhihirisha, lakini siku ya kutembelewa hukuwapo.
But the day of the visitation, you were not there. That's why I encourage people to come for Sunday service.
Na ndio maana naambia watu wafike mahali hapa Jumapili,
Because it could be the day that the angels are stirring waters here.
maana inaweza kuwa ni siku ambayo malaika anakoroga maji mahali hapa,
And there's an anointing to break a certain yoke
na kuna nguvu fulani zinaweza kuvunja
that has held you back for so long.
ambazo zimekushika kwa wakati mrefu,
But that day you were visiting your auntie in Kitale.
lakini siku hiyo umeenda kutembelea shangazi yako kule Kitale,
And you said, you know, it was inevitable.
unasema sasa hakuna vile ningefanya, na Mungu alikuja na Mungu akaweza kutembea na vitu zikaweza kuvunjwa, lakini wewe ulibaki tu pale ukiomba.
And the Lord came. And the Lord moved. And bondages were broken. But you were left praying. Did you see that even when the church was praying in Acts chapter number 12, the Bible said they continued to pray and to pray for Peter and to pray. And Peter is at the door, and Peter is knocking at the door, and Rhoda comes and sees it's Peter, and Rhoda goes and tells them, I have seen Peter. And they say, no, it is a ghost. I wonder what they were praying for. They say, no.
Tunaona kwa Biblia
And you know, the prayer is they are praying that Peter will be released. So I'm expecting that Rhoda would have come and say, Peter is at the door, and they'll be like, glory, our prayer has been answered. But they say, no, that is not Peter. That is his ghost.
walikuwa wanaombea Petro,
Imagine believers who are even believing that Peter's ghost can visit them in the prayer place.
walikuwa naomba Petro akaweze kuachiliwa, nako pale katika lango akibisha, lakini hawaamini, wanasema hiyo ni ghost.
May the Lord help you
Mungu akaweze kukusaidia
that you don't miss out on the day of your visitation.
usiweze kukosa katika ile siku ya kutembelewa.
I don't know whether you've ever felt, I have to be in that kesha today.
Sijui kama umewahi sikia kwamba ninafaa kuwa katika huo mkesha leo,
I don't know whether you've ever felt it doesn't matter the obstacles and the distractions, I have to pray and fast for 3 days.
ya kwamba haijalishi kile ambacho napitia, lakini lazima niombe na nifunge kwa siku 3.
But the way young people fast now.
Lakini vile watoto hao wadogo huwa wanafunga siku hizi.
Nasema, Gen Z, fungeni saa hii. Kuna miaka inafika. Kufunga yenyewe inabidi divine visitation. Fast now. I tell you, fast now.
Enda ukafunge sasa.
Fast now when you're young.
Funga sasa unapokuwa mchanga.
Don't eat a cigarette 7 days. Fast. Fast 3 days at least in a week. 3, 3, 3.
Funga kama siku 3 kwa wiki.
I'm not giving a syllabus here, but fast, fast.
Funga.
Fast. Before you begin to see Marudrudu.
Funga.
There's a song we sing in Kikuyu that I saw Marudrudu. Past 45, you fast even 3 days, you see blackout. Fast. By the grace of God now that you are young, fast.
Funga kwa neema za Mungu saa hii uko mchanga.
I cannot expect an amen there anyway, but I'm helping you.
Hapo siwezi kupokea amina, lakini nawaambia
Praise God.
Bwana asifiwe.
Sometimes you feel the Spirit of God is pushing you to a fast.
Saa zingine una msukumo fulani kutoka kwa Roho wa Mungu kufunga.
Sometimes you feel and sense that the Spirit of God is pushing you to come here and pray for keshas on your own. You don't need a pastor to tell you, come for kesha and pray for yourself. Those moments you feel that push, go, because the Lord is preparing you for a divine visitation.
Saa zile unasikia huo msukumo wa kufanya kitu, wa kuomba ama kufunga, enda ukafanya hivyo, maana Mungu anakutayarishia kitu kikuu.
If you're sensitive in the spirit, you will never miss your visitation.
Kama uko sawa katika kiroho na uko sensitive, hutaweza kukosa kutembelewa.
I still remember the day God called me. I knew I was called into ministry since I was 18 years.
Niliweza kujua kwamba niliweza kuitwa kwa huduma nikiwa miaka 18.
But I still remember the kesha when I had a divine encounter with God
Na ninakumbuka mkesha ambao niliweza kukutana na Mungu kwa kuitwa kwangu katika huduma.
for my calling into ministry. And it came like a dream.
Na ilikuja kama ndoto.
And I dreamt that on the 1st of October,
Na nikaota ya kwamba siku ya kwanza katika Oktoba nitaweza kutembelea.
I will visit you. And I called my covenant friend.
Na nikaweza kupigia rafiki yangu
And I told her I know the voice of God.
na nikamwambia najua sauti ya Mungu,
And on the 1st of October, God will visit me.
ya kwamba katika tarehe 1 Oktoba Mungu ataweza kunitembelea.
I looked at the calendar, that was the year 2003.
Hata katika kalenda nakumbuka ilikuwa mwaka wa 2003, na
And I saw the 1st of October was supposed to be on a Saturday.
nikaona hiyo first ilikuwa inafaa kuwa Saturday,
I checked and saw we don't have any meeting on Saturday.
na nikajua ya kwamba hatuna mkutano wote katika siku ya Jumamosi.
So I did not know whether God will visit me in the bedroom or in the sitting room or in the kitchen. I was just wondering, when will God visit me? How will God visit me? But I set my eyes towards 1st of October.
Sikujua Mungu ataweza kunitembelea kwa chumba changu cha kulala, katika chumba cha mankuli ama ni wapi, lakini nikaweza kuwekeza macho yangu katika siku hiyo ya 1 October.
30th of September,
Katika tarehe 13
we had our monthly keshas.
tulikuwa na mkesha wetu wa mwezi,
Yes. So we came.
tukakuja.
But remember, my eyes are on fast. Saturday tukiamka.
Lakini kumbuka macho yangu yameangaza kule first.
Sikumbuki siku huanza saa 6. Sikumbuki ya usiku. So mi nangoja nasema hii kesha iishe, kesho Mungu ananitembelea. I remember when I was there
Ninakumbuka nikiwa hapo,
and Bishop called for people in front.
na askofu akaita watu hapa mbele,
And I was just there seated worshiping the Lord, standing worshiping the Lord.
na nilikuwa nimeketi pale nikiabudu, na Mungu akanitembelea hiyo siku
And God visited me. That day at 2 a.m.,
katika hapo saa 8 usiku,
God visited me with a visitation I can never forget.
na Mungu akanitembelea na kutembelea ambao sitaisahau.
And I still remember what Bishop said.
Na nikakumbuka kile askofu alisema,
They said, ushers, bring me my wife here.
na akaweza kusema, mashemazi nileteeni bibi yangu hapa.
The glory of God was so heavy upon me
Utukufu wa Mungu ulikuwa mwingi kwangu, ya kwamba hata kunibeba ilikuwa shida.
that even carrying me was a problem. And when they brought me to the pulpit,
Waliponileta katika madhabahu,
Bishop said, watch this life.
askofu akaweza kusema enda tazame
From today, God has consecrated her for his work.
kwamba siku ya leo Mungu ameweza kumteua katika kazi yake.
That day, God visited me.
Hiyo siku Mungu akaweza kunitembelea,
And I said, wow, today is 1st of October.
na nikakumbuka leo ni 1st October.
Can you imagine if that day I decided to sleep so that I wait for Saturday? Can you imagine if I said I have a wedding or anything came up?
Unaweza fikiria kama ningesema niko na harusi,
Do you know God was to visit me that night?
Mungu alikuwa nitembelee huu usiku, alikuwa nitembelee, na hiyo ni rehema ya kipekee.
He was to visit me by his divine mercy. If I failed to come, it would have been failure on my end, not on God's end.
Kama ningekosa kukuja, ingekuwa kuanguka ni kwangu, lakini si kwa Mungu.
And I do not know which other day God would have come.
Na sijui Mungu angenitembelea tena siku gani.
So I pray that your spirit will be sensitive.
Kwa hivyo ninaomba wewe ukaweze kuwa sensitive kwa kiroho.
When you feel an urge in your spirit
Unaposikia huo msukumo katika kiroho
to go to that meeting, when you feel an urge in your spirit to do an act or an instruction God has given you, when you feel an urge in your spirit to pray and fast, do it without reasoning with your head.
kuenda katika huo mkutano, unaposikia huo msukumo kufanya kitu ambacho Mungu amekuagiza, unaposikia msukumo katika roho kuomba na kufunga, fanya bila hata kufikiria katika kichwa yako,
Because God is drawing you to a moment of divine visitation.
maana Mungu anakuvuta katika hiyo divine visitation.
Luke 19:43-44.
Luka ukurasa wa 19.
For days will come when your enemies will build an embankment around you, surround you, and close you on every side, and level you and your children within you to the ground, and they will not leave in you one stone upon another, because you did not know the time of your visitation. This is Israel. And what Jesus said concerning Israel happened.
Hii ni Israeli, na kile ambacho Yesu aliweza kusema kuhusu Israeli kiliweza kutendeka.
The enemies of Israel attacked, and they've been attacked till today.
Na maadui wa Israeli wakaweza kuwa attack na wakaendelea kuwa attack hata siku ya leo.
Because when Jesus the Messiah stepped on their soil,
Maana Yesu alipokanyanga katika mchanga wao,
born in their own cities,
kuzaliwa katika mji wao, hawakuweza kumpokea.
they did not receive him. It was their time of visitation.
Ilikuwa wakati wa kutembelewa, lakini hawakuweza kutambua kiroho.
They were not sensitive to it. That's what happened to them.
Hivyo ndivyo ilitendeka.
Every stone was leveled. The enemies built embankments around them. Praise God.
Bwana asifiwe.
Can I say two things
Naweza sema mambo mawili,
that characterize a heart ready for visitation?
vitu viwili ambazo huwa zinaonyesha moyo ambao uko tayari kutembelewa.
Moyo ambao, yes. Number one is the hunger for more.
Kitu cha kwanza ni hiyo tamanio la wingi wa kutembelewa.
Believers arrive too early.
Waumini wanafika mapema mapema,
Too early. Small things
vitu ndogo,
make believers, small blessings,
baraka tu kidogo ndogo tu
small, make believers feel as if they have all.
inafanya waumini wasikie ni kama wako na yote.
Small make believers feel as if they don't need God anymore.
Kidogo tu inafanya waumini wasikie ni kama wahitaji Mungu tena.
I pray that at Hillside, God will enable us raise men and women
Naomba katika Hillside Mungu atatusaidia tukaweze kukuza wanawake na wanaume ambao wako na imani
of faith whose relationship with God
katika hiyo uhusiano wao na Mungu,
is not attached to things.
isiwe tu imewekezwa kwa vitu.
There are some people who come to church because of breakthrough.
Kuna watu wanakuja kanisani wakiwa tu na tarajio fulani,
And when that breakthrough happens,
na wanapopata kile ambacho wanatamani
we don't see them again.
hatuwaoni tena,
But they don't understand the same God who did that miracle
lakini hawaelewi Mungu tu yule ambaye alitenda huo muujiza ako na ingine
has another one, a greater one for you.
ambayo ni kuu kwako.
So you'd rather stay
Basi unafaa ukae
and get hungry for more.
na ukuwe na hicho kiu cha kupata mingi.
There's a difference between, I'll come there, there's a difference between contentment and greed.
Kuna tofauti ya hiyo tamanio na the being greedy, ya kutamani tamaa na kuwa na tamaa.
Tamaa. Being hungry for more has a way that opens up your heart and positions your heart to receive from God every now and then.
Hilo tamanio la kupokea kutoka kwa Mungu, kuna vile huwa inafungua moyo wako ukaweze kupokea kutoka kwake Mungu.
Don't settle for little things.
Usije ukakaa pale kwa vitu vidogo tu.
Money will come and money will go.
Pesa zitakuja na zitaweza kuondoka.
Don't settle for small things.
Usiweze kukaa hapo kwa sababu ya tu vitu tudogo.
Let your heart always want to see more of God in your life.
Wacha moyo wako ukaweze na tamanio la kuona rehema za Mungu katika maisha yako.
And one of the things that, I don't want to not arrest, or one of the things that aligns a heart of a believer
Na kitu kimoja ambacho kinawekeza hiyo moyo ama roho ya muumini
from wanting things in the form of greed,
kwa kutamanio vitu katika tamaa
it is being hungry first of all for God.
ni hiyo kukua na hicho kiu cha Mungu kwanza.
A heart that wants God first
Ile roho ambayo inataka Mungu kwanza, ambayo iko na hiyo kiu ya Mungu,
is hungry to see God, hungry to see his power,
ambayo iko na kiu cha kuona nguvu zake, ambayo iko na kiu cha kujua tamanio la Mungu, ambayo iko na tamanio la kutembea katika uwepo wake.
hungry to know his will, hungry to walk in his will, rarely goes wrong,
Hiyo roho huwa haiendi.
even when that heart begins to want other things.
Hata inapoanza kutamani vitu vingine haiwezi anguka.
Because already your heart is so much aligned in God.
Aomba sana roho yako ikaweze kuwa imeambatana na Mungu,
Such that your ambitions,
ya kwamba ile tamanio lako ambayo ile mapenzi yako kitu ambacho unatamani, tamanio zote zako na hata ndoto zako
your passions, your pursuits, your desires, and your dreams are so much aligned with God that even as you're seeking more, you are seeking it in the line that will glorify God,
zimepangwa kwa laini ya Mungu. Na hivyo ndivyo itafanya umtafute zaidi. Unamtafuta kwa njia ambayo itamtukuza Mungu,
not in the line that will take you away from God.
si kwa laini ambayo itakutoa kwa uwepo wa Mungu.
But believers settle early for so many little things.
Lakini Lakini waumini wanaweza kutulia kwa vitu vidogo tu.
And the prodigal son is a good example that when he left his father's house, he thought he has gone with everything. Not knowing in that house there was still a robe, not knowing in that house there was still some shoes, not knowing in that house there was still a ring that belonged to him. He didn't know there were things in the house that belonged to him. Some people have departed from the faith. Some people have wandered from the presence of God because of small things that God did to your life.
Na mfano mwema ni mwana mpotevu alipoondoka na akapewa ile haki zake ama akapewa ule urithi wake, hakufikiria kwamba mahali ambapo ametoka bado kuna vitu vingine ambavyo ni vya muhimu. Watu wengi wameweza kukaa tu kwa vitu tudogo.
I've seen in the ministry people who are just in the ministry to get married.
Nimeona watu ambao wako kutoka katika huduma ndiposa wakaweza kupata bibi ama mme.
I've seen that. And they were very, very busy in church
Watu walikuwa wamejitoa kanisani
until the day we wedded them.
hadi siku ile ambayo waliweza kuoleka.
So that means they were coming to church
Inamaanisha walikuwa wanakuja kanisani wakaweza kufanya harusi,
for a wedding. And then after the wedding,
na baada ya harusi
they disappear.
wakaweza kutoweka
And they don't know how marriage is hard.
na hawajui vile ndoa ilivyo.
If there is a day you will ever need God,
Kama kuna nyakati ambazo utahitaji Mungu, ni siku ile ambayo utaoa ama uoleke.
it is the day you get married. Claire, you will need God times 10.
Hapo utahitaji Mungu kuzidisha 10.
The God you have now, you will need him times 10. It is not easy to live with someone who is not your twin brother.
Utamhitaji kuzidisha 10. Si rahisi kukaa na mtu ambaye sio wewe.
Identical. I hear identical twins think alike.
Ninafikiria, nasikia hata wale mapacha huwa saa zingine wanakosana.
No, they think alike.
Huwa wanafikiria visawa.
Like, if they're doing something, they want to do it.
Wanafikiria visawa.
This person is not even identical twin.
Huyu mtu hata si pacha lako.
This person is not even sometimes from your village. You know, some people in the village might sometimes even think like similar. You know, environment, what do we call it? We call it in the spiritual world. There are certain areas that behave a certain way because that environment, they behave a certain way.
Kuna eneo fulani watu wanafikiria visawa.
You don't even come from the same village.
Huyu mtu hata hatoki katika kijiji chako.
Jesus Christ. Jesus. This person, even you're thinking, and there's someone, Brother Abraham. Brother Abraham, I'll never forget him. Brother Abraham married. Then when he married later, he said he's divorced the wife. I said, Abraham, why have you divorced the wife? He says, ideology. That is the first day I had an ideology. I said, what is ideology? He said, our thinking is not the same. I said, but the Bible doesn't say you divorce someone because your thinking is not the same. He said, this one, I can't stay with her. She thinks east, I'm thinking west.
Kuna ndugu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Brother Abraham aliweza kuoa na kisha wakaweza kuachana na mke wake.
Listen.
Na nilipomuuliza kwa nini, akasema kufikiria kwangu na kwa bibi yangu ni tofauti kabisa.
Now,
Kwangu na kunaenda mashariki na kwake kunaenda magharibi.
he did not understand that is now marriage.
Hakuelewa ya kwamba hiyo ndio ndoa.
No, that is now real marriage.
Sasa hiyo ndio ndoa.
I wonder whether he remarried.
Ninashangaa ya kwamba kama aliweza kuoa tena, maana ninajua hadithi itakuwa hivyo tena.
Because I know the story is the same. That even the second one is thinking east when he's thinking west.
Kufikiria kwake kuko mashariki, kwingine kukiwa kaskazini.
Yes, that is the truth.
Hivyo ndivyo ilivyo.
So don't get comfortable because you got married.
Usije ukatosheleka sababu uliweza kuoleka.
You will need God more.
Utahitaji Mungu.
Don't get comfortable because you got a job.
Usitosheleke kwa sababu ulipata kazi.
You will need God more in that job.
Bado utahitaji Mungu zaidi.
Don't get comfortable.
Usije ukatulia hapo.
Get hungry for more.
Tamani kuwa na hiyo tamanio la Mungu.
In the level that God has taken us differently,
Katika hatua Mungu ameweza kutupeleka tofauti.
I want to bring across to you that there is more in God
Nataka kukuambia kwamba kuna mengi katika Mungu
than you have received already.
kuliko yale ambayo umeweza kupokea.
Did you know that even if God gave you 1,000 years to live here on earth,
Ulijua hata kama Mungu angekupea miaka 1000 kuishi mahali hapa, wewe mtu mmoja,
you one person, did you know that you can never exhaust him?
unajua ya kwamba huwezi maliza mambo ambayo yako katika yake.
You can never know him to a level you don't know him anymore.
Huwezi mjua katika hatua ambayo umjui tena.
There's still much to know about him.
Bado kuna mengi ambayo unaweza jua kuhusu.
You can never have blessings until now God says you have had all, there's nothing I have for you left.
Huwezi kuwa na baraka na Mungu aseme ya kwamba umepokea ya kutosha, sina zingine za kupea.
There's still much more for you.
Bado kuna mengi ambayo ni yako.
There's a king of Israel, I think it should be Hezekiah,
Kuna mfalme wa Israeli ambaye ni kama Hezekia,
whom the Lord The prophet said to him,
ambaye nabii aliweza kusema kwake, fungua dirisha,
open the window. He said, strike the arrow.
enda ukaweza kurusha mshale.
And then he started striking the arrow.
Akaanza kurusha mshale.
He did, I think, 4 or 5 times. I don't remember the context of the scripture.
Alifanya kama mara 4 ama 5,
And the prophet said, and then he stopped.
na nabii akasema, kisha akaacha, na akaweza kumwambia
And the prophet said to him, if you would have shot many times,
kama ungerusha mishale mara mingi,
that is the much of the times God would have given you victory over the king of Assyria.
hivyo ndivyo ingeonyesha jinsi ambavyo Mungu angekupa ushindi kuhusu Assyria.
What was the problem with Hezekiah? Into celebration mode forever.
Tunaanza kusherehekea mpaka mwisho.
1 year, 2 years, 3 years, but you're celebrating. No, begin to place demands for more.
Unaanza unasherehekea miaka mingi, haufai hivyo, unafaa kuendelea kuomba ukitisha nyingi.
Because if you don't place demands,
Maana usipopeana,
James said we don't have because we don't ask.
Biblia inasema hatuna ya maana hatuitishi.
We don't have because we don't ask.
Hatuna sababu hatuitishi.
Maybe some of the things you're really desiring is because you've never asked. There's one of my slogans is this: it will not harm me to ask God for it.
Kuna kitu ambacho niliamua kwa maisha yangu ya kwamba haitaniumiza kuitisha kutoka kwa Mungu.
Some things you will find me asking God are very crazy. But I normally say, it will not harm me. Yani Mungu hawezi akanigonga ngoto ati kwa sababu nimemuitisha kitu aseme kwenda huko. Sasa hiyo ni kitu ya kuja kuniitisha. It doesn't harm.
Haiumizi.
So you better ask.
We itisha.
Place demands.
Itisha zaidi.
The second thing, two things that characterizes a heart that is ready for visitation
Kitu cha pili ambacho kinaonyesha moyo ambao uko tayari kutembelewa
is desperation.
ni hiyo kuwa desperate.
Desperation. Yes, that is it. Just say kukua desperate.
Yeah.
Some of these people, if you call them here, they won't interpret. You are doing well. Praise God.
Bwana asifiwe.
Desperation.
Desperation.
Kuhitaji in a bad way. That I want it and I want it now. I know sometimes we think that being desperate is ungodly, but there is a godly desperation.
Saa zingine tunadhani hiyo desperation ni kitu ambacho si cha kiungu, lakini kuna desperation ambayo ni ya kiungu.
Do you know Rachel wanted children so badly
Unajua Rachel alikuwa anatamani kuwa na watoto sana,
that he went and told the wife,
ya kwamba alienda akamwambia bwanake,
the husband, give me children or I die.
nipe watoto ama nikufe.
Genesis 30.
Katika Mwanzo 30.
That is desperation.
Hiyo inaonyesha hiyo desperation.
Because she was wondering, why is Leah giving birth carelessly?
Maana alikuwa anashangaa, na kwa nini Lea anazaa tu ovyo
And Jacob is our husband.
na huyu Jacob ni mume wetu,
But this one is giving birth carelessly.
lakini huyu anazaa tu ovyo ovyo.
First baby, second baby, third baby.
Mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano.
Nikiangalia tu fourth baby ninaona. Fifth, ai Leah. Ni siri gani leo unajua mimi sijui? Do you know she even tried to exchange mandrakes? Mnajua mandrakes? Okay, go read the story. Sawa sawa. Ati ndio, because she, okay, it's not a couples meeting, let me shut up. But listen, she was so desperate
Alikuwa na hiyo desperation,
that she nearly, ashike nani mashati amwambie, kama unapeanga Lea watoto, na mimi utanipea watoto, ni by force, by fire. She said, give me babies or I will die.
akasema nipe watoto ama nitakufa.
Getting angry with your situation
Ni hiyo kukasirika katika hiyo hali yako unapitia.
and saying, God, I need divine intervention and divine visitation, and I need it, and I need it, and I don't have another way out until you come.
Ile unasema kwamba Mungu, ninahitaji kutembelewa kwako wakati huu.
Na usiwachilie imani. You push it until you deliver that miracle.
Unasukuma hadi unaweza kupokea huo muujiza.
Sometimes you feel as if you're giving up, but you tell yourself there is no moment of giving up right now. I have to go all the way until I see the miracle.
Saa zingine unasikia ni kama unahisi unachoka, lakini unajiambia hakuna kuchoka, lazima nisukume hadi nipate muujiza.
That kind of a desperation, a godly desperation, shows dependence on God. You are telling God, you know what, God? I have nowhere else to go. I have no one else to turn to.
Hiyo hali
I don't have a way I can maneuver and manufacture this miracle. This miracle can only come by Mighty hand. So I want it and give it to me.
Hiyo hali inaonyesha vile umeweza kupeana matumaini yako kwa Mungu na kumwambia hakuna mahali pengine ambapo ni tegemeo langu. Tegemeo langu ni kwako tu pekee.
Dependence. Desperately depending on God.
Kutegemea Mungu tu katika hiyo hali ya desperation.
And he will show up.
Kisha anaweza jitokeza.
Praise God.
Bwana asifiwe.
It is the same desperation that was with Hannah.
Hiyo ni desperation ambayo ilikuwa na Hana.
Do you know every Sunday morning,
Kila Jumapili asubuhi Penina angemkasirisha Hana.
Peninnah would provoke Hannah? Did you read your Bible?
Ulisoma Biblia yako?
That the day of worship is when Peninnah would provoke Hannah, not any other day.
Siku ya kuabudu ndio ambayo Penina angemkasirisha Hana.
Ndio unaonanga wale watu wameoana Sunday morning wanakosananga. Hata kuna pastors wanaendanga kulala kanisa kutoka Friday. Kwa sababu Friday, Saturday is the day the devil visits kwa nyumba za wachungaji. Oh, I thank God I am delivered. Come on, I'm so delivered. Do you know when I was young in faith and in matters salvation and in matters marriage, that is the day the devil would enter me to remember things that have not been done on Sunday morning. But when God delivered me, I realized the devil wants to come and bring conflict between me and the man of God. So why? So that ibada igagae, igagae, igagae.
Shetani alitaka kuja na kutukosanisha ndiposa ibada isikuwe na huo uwepo wa Mungu.
Igagae ni yes, sikuwa na uwepo wa Mungu. And I've seen, I feel for those pastors. I know some pastors who they can't spend in their home on Saturday and Sunday. Unasikia ati man of God wetu ni prayerful. Haendangi kanisa ati alale akiomba, anatorokea kelele. Shetani asiingie kabla ibada haijafika. Ni kelele anaondokea. You don't know that. Ni kelele anaondokea.
Haujui hiyo.
Peninnah would come on Sunday morning
Penina angefika hapo siku ya Juma akaweza kumkasirisha Hana.
to provoke Hannah because she knew Hannah was going to the temple to cry to God.
Maana alijua Hana anaenda kanisani kulilia Mungu.
So by the time Hannah gets to church, she's so offended.
Ndiposa Hana anapofika kanisani akuwe na hiyo makasiriko, akuwe na hiyo hasira, akuwe na hasira nyingi, lakini hakupoteza.
She's so bitter. She's so angry. But she never lost it. She was so desperate for God
Alikuwa desperate sana kwa Mungu, mwaka kupita mwaka,
that year after year, even in the midst of provocation,
hata katika hiyo katikati ya hiyo kukwazwa.
nyi mnasemanga siendi kanisa, mamangu amenikekelesha asubuhi. After kelele, kuja uabudu. Praise God.
Bwana asifiwe.
Oh, siendi kanisa, bwanangu amenikasirisha. Kuja na hizo hasira. Kuja tu na ndio nasemanga sana sana tukua kwa ibada, kama umeolewa kaa karibu Daudi na bibi yako. So that wakati unasema hii unasikianga hapa programu wakisema turn to your neighbor, it is very important. Sometimes when you are turning to a neighbor and you are turning to your husband, we are reconciling. Yeah, we are reconciling.
Saa zingine unapoangalia jirani yako, huwa hapo mnaombana pole,
Mwache kukaa mbali mbali. So that turn to your neighbor becomes a moment of reconciliation.
usikae mbali na mpendwa wako.
You cannot be so possessed that even when we are being told turn to your neighbor and you're sitting next to your husband, you are turning to this neighbor and then this one, and you can't turn to your husband.
Huwezi kuwa katika ile hali ambayo unaambiwa angalia jirani na mume wako ako hapa, lakini unapinduka unaangalia huku.
Your immediate neighbor, first of all, is your husband.
Jirani wako wa kwanza kabisa ni mume wako.
Na kama hamukuongeleshana, salimianeni. In the presence of the Lord, there are pleasures forevermore, the Bible says. So those part of the pleasures is reconciliation.
Na katika uwepo wa Mungu kuna mambo mengi na mazuri, na mazuri hayo mengi ni hiyo kuweza kusameheana.
Kataa. Kataa kukaa mbali na Bwana. Nilisahau kuambia tulienda mazishi ya mama ya Kanini, mama ya Virginia. Tukaenda, so tulikuwa tunaingia kwa gari, we went with our car, and then because we were a number, we were seven of us.
Tulikuwa kama 7 hivi.
So they were telling Katile, Mama Bishop, ati akae nyuma. Nikawaambia hapana.
Walikuwa wanaambia Mama Bisha kae nyuma, akasema hapana.
One reason is this. Because of serving, they don't sit together with the husband. Right now, the husband is there and I think he's listening to me. Katile is ushering people at the door. So nikawaambia leo mnapendana cha lazima kwa gari. Mnakaa hapa kwa hapa. Did I do good or bad? Yes.
Nilifanya vizuri ama vibaya?
I told them nobody, between the two of you, nobody is sitting another seat. Both of you are sitting together.
Nikasema nyinyi wawili mtaketi pamoja, maana kanisani huwa mweketi pamoja.
Because in church you don't. Because of serving. But if you're not serving, make sure your wife sits next to you.
Kwa hivyo wewe kama usaa, make sure uhakikishe umeketi karibu na mume wako ama mke wako.
And if you see them disappearing, go pick them and tell them, Bishop, Pastor said.
Na uende uwachukue wakaweze kuketi pamoja na uambie mchungaji alisema.
If you can't obey small things, you can't obey big ones.
Kama huwezi tii hata haya mambo madogo, hata makubwa huwezi.
Hannah was desperate.
Hana alikuwa katika hiyo hali ya desperation.
Bartimaeus was desperate.
Alikuwa katika hiyo hali ya desperation.
Bartimaeus was desperate.
Bartimayo pia alikuwa katika hiyo hali.
That even when they told him, shut up,
Na hata walipomwambia nyamaza,
the Bible says he shouted the more.
Biblia inasema aliweza kupaza sauti zaidi.
Listen to me, church.
Nisikize.
When you see some people coming down here for every altar call,
Unaona watu wengi ambao wanakuja hapa kila wakati wanapoitwa, achana na wao.
leave them alone. You don't know their need.
Hujui ni nini ambacho wanahitaji.
You don't know their desperate need.
Hujui hali zao ni gani.
Don't go outside there to say, huyu anatokeanga kila altar call. Tokea zote. Hata mtoto wa Sunday school akiitana, tokea, tokea. We need the mass. Come here, come in front. Come.
Tokea na ukuje mahali hapa.
Ati mimi sijaisikia altar call imeitanwa na hakutokea, come. And some people, the devil tells you sit down, watakuona sana, come. Do not allow Satan to preach to you and tell you, si Sunday ulitokea, alafu ile Sunday ingine, mhubiri mwingine mgeni akakuja ukatokea, Bishop ukatokea, Pastor Ruth ukatokea, Pastor Sally ukatokea, Pastor Juma, watu watasema kwani wewe ndio shida zote.
Kuja zote, usijali watu.
You know it is you who knows your desperate need. Come.
Ni wewe unajua hali yako. Kuja hapa.
Come.
Kuja.
Come and lift up your hands to heaven.
Kuja uinue mikono yako kwa mbingu.
Let's join up our faith prayer of agreement.
Hiyo inaonyesha hiyo imani
Again and again and again.
tena na tena, na Mungu ataweza kutembelea.
And God will visit you. Don't allow voices inside you to silence you.
Usiitikie sauti zikaweza kukunyamazisha.
Hey, umetokea sana. Come.
Kuja.
Oh, watu wataonaje? Come. Do you know, I've seen many things. There's a lady who came to church. Aliletwa na marafiki. Marafiki ni wazuri. Aliletwa na marafiki, alikuwa amepagawa mapepo. Tukiwa Jamhuri. I don't know whether you can remember. Tukamwombea, alikuwa ametoka na inside the mshahara. Tukamwombea, mapepo ikatoka, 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 mapepo ya aina ikatoka. She did not come to church again. Tukamuuliza, why you not coming to church? Akasema ati niliambiwa ati vile mapepo ilitoka, ati niliongea vitu mingi sana nikagaragara. Nikuja wataniona na gani? Listen to the devil now speaking. Wataniona namna gani? We don't care.
Hatujali.
We don't care.
Hatujali.
We have prayed for the services that when you come here, God delivers you.
Tumeombea watu wengi. Na Mungu ukifika hapa, Mungu akaweza kukomboa.
We cannot point a finger on you
Hatuwezi kunyosha mkono kwako na kukuona tofauti, maana Mungu aliweza kukomboa.
and see you differently because the Lord delivered you. It is you who knows your desperate need.
Ni wewe unajua hali yako.
Like Bartimaeus, press on and press in and come again and again and again.
Kama Bartimayo, enda ukaweza kuweka msukumo na ukaweza kusukuma na ukuje tena na tena.
The woman with the issue of blood,
Na yule mwanamke alikuwa na shida ya damu.
you know she was doing against the law.
Unajua alikuwa anaenda kutokana na kanuni.
With the issue of blood, the Bible says she was unclean, she was defiled, she was rejected. But she said, in the midst of all the labeling, I'm so desperate, I have to go and touch his garment.
Katika kanuni alikuwa amekataliwa na hakuwa anafaa, lakini akasema katika hiyo hali nitaweza kufika mahali hapo nikaweza kukombolewa.
Jairus put his status down.
Aliweza kushushwa chini.
Jairus,
Jairus akaweza kushushwa chini.
he was the ruler of the synagogue.
Alikuwa anaongoza sinagoge.
I tell you, the rulers of the synagogue those days
Ninakwambia wale viongozi wa sinagoge siku hizo
were high status people.
walikuwa watu ambao wamewekwa hapa juu.
For him to come to a crowd,
Kwa kwake kufika katika hao watu, alikuwa ako katika hiyo hali ya desperation.
he was so desperate that he did not remember who he was.
Kwamba hakukumbuka yeye ni nani.
He put it down. He said, my daughter must live.
Akaweka chini. Akasema mwanangu lazima aishi.
I have a desperate need.
Niko na hii hali, mwanangu lazima aishi.
My daughter must live.
Lazima aishi.
He put his status aside,
Akaweka hiyo cheo yake kando.
pressed into the crowds, and met Jesus.
Na akaweza kupenya katika watu na akakutana na Yesu.
If you're still thinking that if I go there, they will pray for me and I will fall down and my dress will be dirty, you're not desperate. Stay with your problem.
Kama unafikiria kwamba nikienda pale nitaweza kuombewa na nitaanguka chini, nguo yangu itachafuka, wewe bado hujafika katika hiyo hali ya desperation.
Stay with it. Stay with it. Until when you come in, we are laying hands on you, unaweka mguu hivi ni kama break unaweka, ndio ukiombewa, kama utaanguka uanguke na design. Umeweka break. Eh? Ati kwa sababu nisianguke ovyo ovyo. You are even remembering you are not desperate yet.
Wewe bado hujafika hiyo hali ya desperation.
There's the desperation that brings you to the house of God. You say, kama leo wanatuinamisha, kama wametushika miguu na kichwa chini hivi, waturifarife kama carrot.
If that is what will happen for me to get a miracle, I am ready.
Kuna ile hali ambayo unafika ambayo hujali, ambapo utashikwa miguu uweze kutingishwa kama karoti, lakini bora ukaweza kupata ukombozi.
But if you're still considering, I am the teacher of this school and my students are there, they will see me, you're not desperate yet.
Wewe bado unakumbuka mimi ni mwalimu wa hii shule na wanafunzi wataweza kuniona, wewe bado hujafika katika hiyo hali.
If you're still saying, I am the pastor, and you don't know as a pastor, there should be decorum even as we are praying, you're still not desperate.
Unasema wewe ni mchungaji na kama mchungaji sifai kwenda hivyo, wewe bado hujafika hiyo hali.
I beseech you, when you enter that door, put your title down.
Ninakwambia unapofika mlangoni, weka ile title yako chini.
Let us come here as sons of God
Kuja hapa kama mwana wa Mungu
and let us experience him with a desperate heart,
na wacha tukaweze kupokea uwepo wake. Kuja na huo moyo ambao unahitaji.
regardless of our status.
Wacha tukaweze kuweka chini cheo chetu.
Rise up on your feet.
Ukaweze kusimama kwa miguu yako.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Have you been blessed?
Umebarikiwa.
Can you say divine visitation?
Ukaweze kusema kutembelewa kwa kipekee.
And I pray that the Lord will visit you.
Na ninaomba ya kwamba Mungu atakutembelea.
Amen. The Lord will visit some of you.
Ya kwamba Mungu ataweza kutembelea watu hapa.
I want to pray with some people today.
Nataka kuomba na watu hapa.
You're there in our midst, and your heart has been desperate
Uko hapo kati yetu na moyo wako umekuwa katika hiyo desperation kuweza kupokea Mungu kupitia mahitaji fulani ambayo umekuwa ukingojea, na unasema Mungu,
to experience God over some need that you have waited upon. And you're saying, oh God, I can't turn to the left.
nikiangalia katika kulia hakuna usaidizi,
There is no help. If I go to the right, there is no help.
nikiangalia kushoto hakuna usaidizi.
Just like that woman of Nain.
Kama huyo mwanamke wa Nain,
The Bible says she was surrounded by a crowd,
Biblia inasema alikuwa amezungukwa na watu,
but none of the people in the crowd
lakini hakuna hata mmoja wao angeweza kumsaidia.
could help her. Maybe you're there and you're looking at the people surrounding you.
Labda uko hapo na unaangalia watu ambao wanakuzunguka,
You've even reached out to some people,
hata umejaribu kuwafikia
but you're still telling yourself that after I have reached out, I have not found help yet.
na bado unajiambia, na baada ya kuwafikia bado sijapata usaidizi.
You're saying, my eyes are lifted unto you, God,
Sema, macho yangu yameinuliwa kwako Mungu,
in this desperate hour of need,
katika hii hali yangu ya desperation, ya kwamba utatembea, ya kwamba Mungu utatembea na ukaweza kubadilisha hadithi yangu, na ukaweza kubadilisha jina langu, ukaweza kubadilisha hali yangu.
that you will come, that God, you will come and change my story and change my name and change my status and answer this prayer and remove this reproach and raise up a standard for me.
Na baada ya maombi haya unaweza kutoa na utaweza kuniinulia kiwango.
You're saying, God, I need you.
Unasema Mungu nakuhitaji.
You can take a step as we worship.
Unaweza chukua hatua tunapoabudu, ukiamini Mungu ako na wewe,
And we believe God together with you. Because God is not limited.
maana Mungu si ambaye ako na limitation.
He will come anytime.
Ataweza kufika ya wakati wowote, wakati wowote,
Anytime. Not just January, not just April, even now in this service,
si katika Januari, si Aprili, hata wakati huu katika ibada hii ataweza kufika,
He will come. He will come.
atafika
In the name of Jesus.
katika jina la Yesu,
He will come.
atafika.
Usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengine,